Wanabunge mupo? Kwa majina mimi ni mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda, youth leader wa Jubilee. Mimi nataka kuongea kuhusu mada moja ya kwamba Gladys Boss Shollei, Kimani Ichung'wah na Cherargei, hii Kenya sio ya mama yenu. Hii Kenya ni ya mama zetu sisi wote, sio nyinyi watatu. Hamuwezi kusema ya kwamba Ababu Namwamba anasafiri na girlfriends. Nyinyi pia msafiri na magirlfriend yenu. Kama mjui kutongezana magirlfriend, ambia babu na bwana ampe girlfriend moja. Mambo mtu atutajie sijui mambo ya wakimbizi. 2016 Ababu Namwamba hakuwa minister wa sport. Lakini kuna mtu mmoja alisafiri na magirlfriend na private chopper, private jet I mean, akaenda Brazil. Hiyo ni 2016. Tunataka kuuliza hivi. Hiyo 2016 Ababu Namwamba alikuwa minister? Na huyo mtu alikuwa ameenda na nguo ya wachezaji, alikuwa Ababu Namwamba? Tunataka kusema hivi. Mmetuzoea kabisa. Na mmetuzoea wakati ya kura mnaleta mapua yenu. Odo Mos. Nataka kusema hivi. Mahali imefika na tunadanganyana. Kimani Ichung'wah, kama kuna ile vitu mnaona ya kwamba Ababu Namwamba anajaribu kunyorosha ya kwamba mambo ya football mumeharibu tangu 202. Hiyo ni kweli ya mambo. Kwa sababu gani? Ukienda Western Region kule ndio kuna matimu ziko, Kakamega Homeboyz, FC Leopard. Ukirudi Nyanza kuna Gor Mahia, kuna Muhoroni. Hizo ni teams zenye iko, kuna Shabana. Ukienda kule Pwani tuko na timu mingi, tuko na Bandari. Ukikuja hapa Nairobi kuna teams mingi sana. Lakini hizo teams baada ya season hawana pesa. Hakuna mdhamini. Hakuna pesa serikali inawapea. Hakuna viwanja. Alafu watu watatu wanapanua mdomo yako wanasema kwamba Ababu Namwamba kuna Ababu Namwamba zidi kusafiri na magirlfriend. Kama uko na watatu tafuta wanne. Safiri na hiyo pesa ni yetu. Kama mimi sijaongea kwa usuru wangu, wewe safiri na magirlfriend yako. Na kama wana uwezo wa kutongoza wa girlfriend, Ababu Namwamba ongelesha Ababu Namwamba Kimani Ichung'wah akutongezea girlfriend moja ukuwe, na kama unaogopa bibi yako, tafadhali shida yako. Hii Kenya si ya jamii mbili. Hii ni nataka kuambia hao. Kimani Ichung'wah, hii Kenya sio jamii yenu, na Cherargei na Gladys Boss Shollei. Hii Kenya sio jamii yenu. Hii Kenya ni ya sisi wote. Kuna yule mbunge alichaguliwa 2013 ambaye alikuwa anatoka Eldoret, Uasin Gishu constituency, na wakati huo alikuwa anakimbia. Baada ya Brazil ile pesa kukulwa 2016, hakuchaguliwa 2017. Kwa sababu gani? Alisema ukweli, yule mtu alikula pesa ya wanariadha. Na kama unataka kutoa Ababu Namwamba kwa kiti ya sport, mtafute yule alikula pesa ya 2016 ya Brazil, kwa sababu huyo pia alisafiri na magirlfriend. Mwache kutupima. Na Ababu Namwamba kaa hapo. Hiyo ofisi ni yetu. Hiyo ofisi ya Kimani Ichung'wah. Hiyo ofisi ni yetu sisi kama wana mchezo. Kaa hapo, tulia hapo, na kama kuna girlfriend wawili, ongeza watatu. Kuwa na magirlfriend wakule pesa yetu. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Ati mtu anatutajia mambo ya athletics. Athletic wameajiri watu ngapi? Football ukienda Tanzania utapata Simba, Yanga, Azam. Wako na viwanja na kuna zaidi ya watu 500,000 wameajiriwa katika hizo vilabu tatu. Ukienda UK ukipata akina Bolton, Norwich, Blackburn, Cardiff, Hull City, Sunderland, hizo ni timu ndogo ndogo ambazo tunaweza pima na kina Gor Mahia hapa. Ukienda kwa hizo timu, ukipata timu 10 inaweza ajiri wa Kenya milioni 2. Alafu mtu anatuambia mambo ya athletic, hata hawezi ajiri watu 10. Unatuambia athletic, what is athletic? Wamekimbia muda zote. Sijui nani Kipchoge na tujaona faida. Si wanakimbia kila siku, siku na mchana, faida gani wanatuleta kama Wakenya? Ni faida gani? Ni faida gani? Hii mambo ya kuhujumu jamii fulani kwa kona, ati mnafikiria kama nyinyi ndio mko wa serikali. Ababu Namwamba, kaa hapo. Hiyo ofisi nimesema ni yetu. Sisi kama wana football hatutakubali Ababu Namwamba tolewe. Atakaa hapo miaka 5. Akimaliza tutamrudisha tena kama sisi. Hatuwezi kubali. Hiyo hatuwezi kubali.
Ya mwisho, Musalia Mudavadi, ninakuja kwako. Hii miaka zote umekuwa ndani ya serikali, ni faida gani umetuletea sisi kama jamii ya Western? Ni nini umeletea jamii yako? Mumias imefungwa, Sony imefungwa, Chemelil imefungwa. Ni faida gani tunapata? We mwenyewe koti yako ni kubwa, tumbo yako ni kubwa, mdomo yako ni kubwa, mapua yako ni kubwa. Sasa mmepangiwa miradi hewa, sijui Thursday, Friday, Saturday, mko sijui Bungoma, sijui Kakamega, sijui wapi. Na kuna miradi inafunguliwa. My friend, ukienda Central wanapanga mambo ya kahawa. Ukienda Western Mumias wanafunga. Ukienda Luo Nyanza Sony wanafunga. Alafu unatuambia mko ndani ya serikali, serikali ya mama yenu. Ni serikali ya mama yenu ndio mko ndani. Hii serikali yenye iko ni serikali ya William Samoei Arap Ruto. So wachana na Ruto na Gachagua ufanye kazi yao. Wewe tutakuuliza 2032 Mudavadi tuko na wewe. Endelea kunona kukula kuku ya William Ruto. Endelea kunona kuja utusi tuko na mdomo. Tunakuambia hivi Mudavadi, hizo kampuni kama itafunguliwa Mumias, my friend, miaka moja imeisha. Hakuna hata mradi ya shilingi bilioni 1, lakini zote wamekula. Asanteni sana.